Kwa jina naitwa Saleh, ni captain wa Kaskode. Tunashukuru katika matokeo ya leo, japokuwa mistake ndogo ndogo tukajaribu kufanyia kazi mpaka tukapata matokeo haya, kwa sababu viongozi wanaoongoza ligi wote, kwa sababu wanaanza Magereza na pointi 7 bado, japokuwa anaongoza kwa magoli, anafuatia Magamba, japokuwa ndio tuko sawa tu katika pointi 7-7, lakini Magereza wametuzidi kwa magoli tu. Napenda kuwaambia mashabiki wetu tutajitahidi kufunga magoli ili tuwa pale vinara wa juu. Sisi hakuna timu tunayohofia, bali sisi kila mechi ni fainali. Hata timu imepoteza matokeo kuanzia mwanzo, japokuwa ukikutana naye mbele haujui amejipangaje mwenzako. Ndio maana kila game tunasema sisi kwetu ni fainali.
Kwa majina naitwa Nasoro Saidi, msaidizi wa Kaskodo FC. Mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri, mpinzani wetu naye alikuwa ni mzuri, na ligi ya wilaya haijawahi kuwa nyepesi kwa sababu kila mtu anapambania kupata nafasi. Timu yangu makosa yalikuwa ni mengi katika defense, lakini jaribu kutuliza pressure ya timu na tumepata matokeo. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa majina naitwa Mrisho Alfani Bakari, ni kapteni wa RS Katavi. Cha kwanza napenda kushukuru Mungu kwa kutulinda wachezaji wenzetu kwa wameweza kutengeneza salama, tumeanza mechi salama, tumemaliza salama. Pia tunaendelea kumshukuru Mungu japokuwa matokeo hayajawa kwetu, ila tunaamini mchezo unaofuata tunaweza kwa Mungu kwa upande wetu tukaondoka na pointi tatu. Ya mashabiki wa RS Katavi tunaendelea kuhakikishia kwamba sisi tutaendelea kwenye mazoezi, tutaendelea kupambana, tutaendelea kufanya mazoezi kwa nguvu zaidi kwa ajili ya kutengeneza matokeo mazuri ya mechi zinazofuata. Basi tutupe mkono kwa pamoja na sisi. Tunaamini mechi inayokuja tutashinda.
Jina naitwa Shama Kismaili. Na hizi dakika 90 zilikuwa nzuri zaidi kwa mpinzani wetu ambaye ameweza kupata matokeo mazuri, na matokeo mazuri yamepata kutokana na kujipanga na kwa makosa ya wachezaji wetu ambao wameyafanya. Sisi tunazidi kujipanga na kuendelea na mechi ijayo. Kwa tumepoteza kimpira, hamna kumlaumu, tutaenda kuyafanyia kwenye uwanja wa mazoezi.
Naitwa Hassan Korongo, ni mratibu wa kamati ya mashindano ligi ya wilaya ya Mpanda. Kiufupi ligi yetu ya wilaya inaendelea sasa hivi, tuko kwenye mzunguko wa tatu katika mizunguko 7 ambayo inatakiwa ifanyike kwa kila timu, na mwendelezo sio mbaya, ni mzuri kwa sababu tunaona ushindani ni wa kutosha na timu zinajitahidi kupambana ili kuweza kutafuta matokeo ili kuweza kufuzu kwenda nane bora. Tunashukuru Mungu, mwaka huu imekuwa tofauti na miaka mingine ya nyuma. Mwaka huu tunaona morali ni kubwa sana, timu zimejiandaa vizuri, chache ndo zinaonekana morali iko chini, lakini asilimia kubwa katika timu 16, naweza nikasema kwenye timu 14, 13 zina morali iko juu kabisa, na unaona zinavyokuja zinapambana hapa, na timu zinakuja zikiwa na mashabiki wao moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo wanajua wanachokuja kukitafuta hapa. Kwa hiyo tunashukuru, maendeleo ni mazuri, lakini pia tuombe wadau wazidi kujitokeza kwa wingi na kuja kutupa support.